Yo, oyo, kijana wenu manze, Victor Jumba, the CEO of Van TV Media manze. Tuko hapa na msee. Kuna Mwamba manze. Mwamba alikuwa ametuwepa hapa, ameenda mjini Nairobi. So amerudi Mombasa. Nataka tuambie ametuletea nini Mombasa, brother.
Mombasa kama unavyojua tumekuja kwa ajili ya Le Grand Luo Festival Executive Edition. Kwenye edition kwenye Kiingereza ulifeli.
Edition. Ni edition.
Edition.
Ni edition.
Edition.
Yes.
So bana, Luo is a lifestyle. Kama wewe Mjaluo, alafu najua wewe lazima huku utapata mama wa Kijaluo atakuweka vizuri. Unajua waloya wako wanalea vijana kama wewe, so tia bidii mwanangu. So Le Grand Luo Festival ni siku ya kesho. Kama unataka wanaume handsome kama mimi, ndio huyu.
Kulikuwa na first edition.
Hey.
Hiyo first edition ni nini uliweza kupata? Uliweza kupata mama Mjaluo mzuri wa pesa, lawyer.
First edition hata ukiangalia Wajaluo muonekano wao, angalia appearance ya Mjaluo.
Niko na jamaa mmoja
Angalia
Wewe
bana.
appearance.
usidanganye, ulimpata kweli.
Angalia appearance. Angalia appearance ya Mjaluo.
Eh?
Asikudanganye.
Angalia appearance ya Mjaluo.
Alipata mama.
No,
Aha.
Siku hizi amewekwa.
alinipa.
Hata nimesikia kweli ni kweli nimesikia anawekwa na mama mjini.
Unaona vile anakaa? Kweli kweli kweli.
Alienda Nairobi kuwekwa na mama huyu.
Unaona Mombasa kidogo naona itabidi niweke pia mimi madigago ndo nigeza Mjaluo.
Amewekwa.
Naona tunasomana vibaya sana. So huyu ni Mjaluo fake. Mjaluo hawezi ona anaongea Kiswahili hivi.
Omera.
Mjaluo hakuna siku utasikia Mjaluo anaongea Kiswahili hivi.
Eh.
Angalia, huyu ni tajiri yangu Daudi. Daudi ni tajiri yangu huyo, ni bosi wangu.
Oh, Daudi, ogoka.
Eh.